Mfuatiliaji na mtazamaji wa SNADAREAL TV, uhali gani? Bila shaka wewe u mzima wa afya njema. Ni mimi ripota wako wa nguvu John Hassan wa SNADAREAL TV. Kama ilivyo ada, mimi kazi yangu ni kukuletea updates nzuri, updates mbalimbali kutoka katika kona mbalimbali, hususan katika mkoa wetu wa Singida. Lakini leo hii bwana, nimekuletea habari njema na habari nzuri kabisa, ewe mtazamaji na mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, lakini mpenda burudani ama mziki mzuri. Bana, leo hii niko hapa sehemu moja ama chimbo moja amazing sana, na leo tupo katika kona ya kijana katika entertainment ama burudani. Lakini leo hii nimetembelea sehemu moja ha, utaijua. Endelea kufuatilia SNADAREAL TV, lakini nikukumbushe kipindi hiki kiko powered by Tecno Tanzania, Royal Village Hotel, Biosustain, Sangawe Glass and Aluminium, bila kuwasahau Makazi Solutions na Bumaco Insurances na Mr. Kweka Bando. Bana, karibu sana, endelea kufuatilia SNADAREAL TV. Lakini nikutonye tu, nipo na msanii wa Bongo Flava katika mkoa wa Singida anayefanya vizuri sana katika kuwaletea burudani mashabiki wake katika mkoa wa Singida na nchi yetu ya Tanzania. Mambo vipi?
Bwana poa sana.
Aya, unaendeleaje?
Mungu ni mwema.
Okay, karibu sana katika mahojiano yetu, na leo sisi tumebisha hodi hapa kwako na umetukaribisha vyema kabisa. Harakati zinaendaje?
Mungu ana bless.
Okay.
Yeah.
Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa HK Lamata.
Okay, HK Lamata.
Haya, ukiniita Lamata sawa.
Okay, shukrani sana. Jina lako la sanaa ama la mziki ni lipi?
Jina langu la muziki ndo HK Lamata.
Na jina lako halisi?
Naitwa Hassan Charles Lamata.
Okay, bana, niko na Hassan Charles Lamata ambaye ni almaarufu kama HK Lamata. Yeye ni msanii katika mkoa wetu wa Singida anayefanya vizuri kabisa. Kilichotufanya sisi tuje hapa bana, mwamba ama msanii wetu huyu ametoa video kali kabisa. Atatuambia kwa nini ameamua kuja na wimbo mzuri na video kali ambao soon anaenda kurelease. Hebu tuambie katika harakati zako za mziki, kwa nini uliamua kuanza kufanya mziki?
Da, yani, unajua kuna vitu vinatokea automatically tu. Mimi muziki upo kwenye damu toka mdogo, familia, nakuta watu wanafanya music nyumbani.
Yes.
Yeah.
Okay, wewe umesema kwamba kuna vitu ambavyo vinakufanya ama vimekufanya uanze kufanya mziki ni kwamba familia. Kwa nini sasa unahisi wewe uliamua kuanza kuimba Bongo Flava and not other kind of mziki?
Yani kufanya Bongo Flava. Sasa nilikuwa na hizo kuimba imba kuimba imba before kuna kitu ya, yani kuna unajua sisi tunaishi hata kuna watu hapo nyuma yetu wanaishi kutegemea sisi au wanaishi maisha yetu sisi. So inafika kipindi unaishi maisha ya mtu fulani, unaona anafanya vizuri vile anavyofanya na unaweza kufanya unapita kwenye maisha yake.
Yes. Okay, shukran sana. Hiyo tuhifadhi kwanza hiyo ya kwamba mnapita katika maisha yake. Hebu tuambie katika mkoa wetu wa Singida sanaa ya mziki au mziki huo unaweza ukauzungumziaje? Karibu.
Sanaa ya muziki kwa mkoa wa Singida kuna vijana wapo wanafanya na vijana wana talent. So muziki unafanya japo watu hawajaweka nguvu sana kwenye muziki, lakini nguvu kubwa tunaweka sisi.
Yeah.
Sisi tukiweka nguvu kwenye muziki, wengine watakuja watasupport, tutafanya vizuri.
Okay, hebu tuambie labda ni wimbo gani ambao kwa mara ya kwanza kabisa ulianza kutengeneza na ukauachia ukahiti kinoma noma? Karibu.
Yani ngoma yangu kwa hapa kwa mkoa wa Singida.
Ya kwanza. Hata out of Singida pia.
Kuna ngoma fulani inaitwa Chingalingali. Ya, hiyo nilifanya Nairobi. Na video pia nikafanya Nairobi.
Acha we. Kumbe Nairobi kabisa.
Nairobi kama nyumbani.
Okay, sawa sawa. Na ulikutambulisha vizuri so far?
Ya, kwa huku Tanzania au kunitambulisha vizuri, lakini kwa Nairobi. So yani kwa sababu kuna sehemu tulikopo tunafanya music pale, kwa hiyo tulikopo kama nyumbani. Kwa kule si unajua kila mtu na sehemu yake. Mimi japo nilikopo Nairobi nilikuwa mgeni, lakini kwa kule ulinitambulisha.
Ah, okay. Unataka kutuambia kwamba kumbe wewe mziki upo damuni kabisa na sio tu Tanzania mpaka plus 254, au sio? Ndiko ambapo wewe umepiga ngoma zako kali kule, lakini umeanza kuhiti pia kule. Okay, sawa. Kwako wewe mziki ni zaidi ya nini?
Yani mimi yani, niseme labda mimi sina starehe nyingine zaidi ya muziki.
Ni zaidi ya nini sasa kwako mziki, kama mziki ni zaidi ya nini sasa?
Yani ni maisha yani. Ni zaidi ya maisha.
Kwa nini ni zaidi ya maisha?
Kwa sababu napenda nachokifanya na kwa sababu ni kizuri, hakuna mtu kinachomkwaza, unamkosea mtu, watu wana appreciate unachokifanya. Unapata hata support mwenyewe, unaona kumbe naweza kufanya kitu, unafanya. Ya, kwa hiyo zaidi ya maisha ni muziki.
Okay. Na hebu tuambie, unahisi mziki kama mziki umekufanya wewe leo hii utambulike katika engo mbalimbali, au umekuingizia kipato, au mziki kwako ni umekufanya nini na nini? You can tell us.
Ni kwanza muziki mimi kwanza mwanzo nilikuwa nafanya muziki for fun.
Okay.
Kwa sababu naupenda na naweza kufanya.
Yeah.
Kwa sababu kitu yani ukiweza, mimi sijasomea muziki, lakini nimezaliwa najua muziki. Kwa hiyo naweza jinsi ya kuchezea muziki. Kwa hiyo muziki kwanza mwanzo nilikuwa nafanya for fun.
Okay.
Sasa nikaona for fun kumbe mbona naweza, afu kuna watu wana appreciate. Ngoja nifanye. Sasa hivi nafanya muziki kazi.
Okay.
Ya, baada ya kuona kuna vijana wanaleta masiara kwenye muziki, kwenye kazi. Na kati kazi kama kazi nyingine. Ya, kwa hiyo nimeingia ndipo sasa hivi muziki nafanya sasa hivi kwa kazi. Ni kazi.
Okay.
Yeah.
Tuambie labda ngoma zako ni zipi na zipi unaweza ukatuambia ambazo umewahi kuzifanya, lakini na project yako.
Ya, ngoma nazo nyingi. Ukiingia YouTube huku kuna ngoma kama 10 sijui.
Okay.
Yani kuna ngoma mbili ambayo nilifanya Dar, lakini nikaenda kufanya video Nairobi. So kuna Chingalingali, kuna Control, kuna Mpira Mpira. Ya, kuna nyingine ambayo kuna nyingine ilishirikishwa inaitwa Nipe. Kuna dada mmoja alikuwa ni Mganda. So alipokuja pale akasema naomba mnitungie nyimbo. Mimi nikamtungia nyimbo, akasema naomba Vizuri, naomba nikushirikishe.
Akapita nayo.
Nikamwambia sawa.
Ukapita nayo.
Inaitwa Nipe.
Chwa.
Nikafanya. Kwa sasa hivi kuna ngoma ambayo inakuja nataka kuirelease hapo mbeleni. Inaitwa How.
How.
Yeah.
Hebu tuambie, hebu tupe kionjo kidogo cha How.
Ah.
Yeah.
Chorus, verse.
Verse kidogo na chorus.
Verse kidogo.
Yes. Au tupe chorus. Yeah.
Usiwasikize hao hao hao, usiwafate wao wao wao, usiwasikize hao hao hao, usiwafate wao, oh baby, oh hao. Yeah, vitu kama hivyo.
A melody nzuri kabisa. Hongera sana. HK, hongera sana kwa kazi nzuri unafanya. Lakini hapa nipo studio kwako. Kwa nini sasa uliamua kufanya two in one, yani music pamoja na production?
Nilifanya kwa sababu najua kila kitu mimi niliweka nadhiri. So kuna kazi nilipewa nifanye ili inaweza kunisogeza mbele. So nilivyompelekea producer nikamlipa cash, hakufanya ile kazi kwa wakati, mpaka leo sijapokea project yangu. Kwa hiyo mimi nikaweka nadhiri nitakuja kufungua studio yangu. Aidha iwe kama kazi au iwe special kwa ajili ya kunirekodia mimi. Nikiwa na idea yangu namuita producer, namlipa cash, anafanya kazi yangu, anapita hiyo.
Anakuachia.
Yeah.
Hapo hapo mnamaliza.
Hapo tunamalizana, kwa hiyo kuepusha usumbufu.
Okay, kwa hiyo wewe uliamua kuwa na home studio.
Naam.
Home studio, ukiamka ukiwa na idea yoyote tu upo.
Na nipo.
Yaani kabla haijapotea. Okay, labda ujumbe wako sasa kwa wasanii upcoming artists katika mkoa wetu wa Singida, lakini kwa nchi yetu ya Tanzania ambao wamekuwa wakifanya vizuri hususan katika Bongo Flavors ni upi?
Kwanza nitoe kwanza shukurani, alafu pia nije nitoe ujumbe.
Sawa, karibu.
Namshukuru kwanza Rais Mama ana support kwenye moja na mbili kwa vijana. Sababu hii sasa hivi ni kama ajira. Watu wanafanya, wanaingiza kipato kupitia music. So namshukuru Mama. Namshukuru pia mama yetu mkuu wa mkoa hapa Singida.
Yes.
Yeye anatusupport na ni wake afisa utamaduni ana support music.
Ndio.
Ya hivyo, na Mheshimiwa Godwin Gondwe naye anatushika mkono vijana ili tusipotee.
vijana Ya, au sio?
Support kubwa ambayo unatupa na sisi tunashukuru. Ya, kwa hiyo wito wangu kwa vijana, tufanye. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Tuache maneno. Watu wanataka kazi. Toa kazi nzuri, ngoma ziende ikuingizie kipato.
Okay.
Yeah.
Naam. Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, H Kelly yeye ametuambia wito wake kwa vijana, lakini out of that ameipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Halima Dendego na mkuu wa wilaya ya Singida Mheshimiwa Godwin Gondwe kwamba wanawashika vijana, na ametoa neno kwa vijana kwamba toa kazi nzuri. Mashabiki wanatarajia kupata vitu vizuri, mashabiki wanataka kazi nzuri, sio maneno maneno. H Kelly, labda wewe unahisi vijana wanatakiwa wafanye nini kuhakikisha kwamba wanapush muziki lakini wanakuwa na home studio nzuri ama studio nzuri ya kiwango cha juu, wanatakiwa kufanya nini na nini?
Kwa vijana, kwanza cha kwanza tuache ubinafsi. Kila kitu kinataka support. Kwa hiyo ukifanya kazi nzuri, wengi wao hawataki kujifunza. Hakuna aliyefanikiwa ametoka tu. Kuna changamoto kapitia na ushauri mwingi ambao amepata mpaka leo hii amefika kiwango fulani. Kwa hiyo tupunguze dharau, tusikilize watu. Wewe ukitaka kufanya kitu kizuri lazima ushauriwe. Kwa sababu kuna mtu anaujua mziki, hajui kuimba. Lakini anaweza kuja tu akamwambia hiki kitu fulani, fanya kitu fulani, na kile kitu chako ambacho nakwambia ufanye kinakupeleka mbali. Kwa hiyo kuna watu wanajua tunachokifanya. Unaweza ukasomea mziki na kuna watu ambao hawajasomea hata mziki, lakini anakuelekeza fanya kitu fulani. Kwa hiyo kila kitu kinataka company. Una channel, mpe mwenzio channel. Unaweza usitoboe wewe akatoboa yeye naye akakushika mkono kaenda. Kwa hiyo tuache ubinafsi. Alafu kuhusu studio, mimi nilifanya tu kwa sababu uwezo wa kununua studio ningejenga hata nyumba. Lakini kwa sababu nafanya kitu ambacho napenda, natoka moyoni. So hii unavyoona studio, kuna wasanii wengine hata wakubwa hawana hata studio. Kwa hiyo kwa vijana tupambane, tufanye kazi nzuri, then tutafika.
Okay, shukran sana. Hongera.
Asante.
Lakini H Kelly,
Naam.
katika different platforms X, YouTube, Instagram, TikTok, wewe unapatikana kwa jina gani?
H Kelly Lamata.
Na kule mashabiki zako wakiingia kule unakutana na nini?
Nakutana na vitu vizuri. Yeah, nakutana na muziki mzuri. Hivyo watu na enjoy.
Okay, mashabiki wako watarajie nini?
Watarajie tu kazi nzuri kwa sababu kama nilivyosema before, mwanzo nilikuwa nafanya muziki for fun. Sasa hivi nafanya muziki kazi.
Serious.
Yeah, nipo serious.
Kazi kazi.
Yani inatoka project, yani mi yani
Back to back.
Yani niseme kuna kazi zipo nyingi. Mimi ni kufanya video tu.
Au sio?
Eh, ni kufanya video.
Okay, labda ngoma yako imetengenezwa na nani hiyo ngoma ambayo unaenda kuirelease?
Ngoma yangu mimi, kuna dogo mimi napenda sana kuwashika vijana. Kuwashika vijana. Kwa hiyo kuna dogo mmoja anaitwa Fabi, ni mtoto mdogo tu.
Tengeneza audio.
Yupo amemaliza form 4. Ni kijana mdogo. Hata kwenye video hapo utamuona.
Kapiga audio au kapiga video?
Kapiga audio.
Okay, sawa.
Video kuna mshikaji mmoja anaitwa Jimmy Daji. Yani mshikaji tu. Tumejuana, tunajua wote kwenye masuala ya music au entertainment, kuna watu wengi tunakutana. Kwa hiyo tunaishi kama mdogo wangu. Tumefanya kazi nzuri na hii project yake ya pili mimi kunifanyia.
Okay.
Yeah.
Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, kipindi hiki kiko powered by Techno Tanzania, Royal Village Hotel, by Sustain Tanzania Limited na Sangawe Glass and Aluminium wanaopatikana mkoani Singida mkabala na jengo la CCM na Makazi Solutions. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja vyenye hati na vilivyopimwa, bila kumsahau Mr. Kweka Bando. Huyu bana jamaa anakuletea bando fulani hivi katika mitandao yote kwa bei nafuu. Lakini bila kusahau pia Bumaco Insurances. H Kelly Lamata.
Naam. Au Lamata. Sound of Lamata Music.
Sound of Lamata Music. Nimeona hiyo H Kelly Sound of Lamata Music. Hebu niambie, kuna Lamata Village si Lamata? Hebu sielewi kwanza hapo. Lamata Village si Lamata Music kuna nini? Kuna uhusiano wowote labda?
Hili ni jina la ukoo.
Okay.
Kwa yule Lamata Village Mi Sound of Lamata Music au niite Lamata ni family.
Okay.
Yeah, ni family.
Okay, sawa. Lakini tulipofika hapa kwanza tumekuta kabisa studio yako iko vizuri, lakini mazingira yako vizuri, lakini yako well decorated na picha za Alikiba, King of eh?
Yep.
King Kiba, au sio?
Ni brother.
Yeah.
Ni brother.
Naam.
Ni historia naye ndefu.
Sawa sawa. Niambie, tuambie.
Ni brother katika hustling, nilikuwa nikihustle. Nishakutana naye mara kibao. Ananipa moyo. Fanya. Unaweza kufanya, fanya. Kuwa mvumilivu. Utafika mbali.
Okay. Kilichokuvutia zaidi mpaka home studio iwe iko well decorated na picha za King Kiba, labda unafikiri ni kitu gani? Ni mtu anaye kuinspire sana au kuna historical background ambayo inakufanya wewe zaidi ya picha ziko kama 50 na hivi zote za Alikiba?
Ziko 300.
300? Noma sana.
Zingine ziko kama tipi.
Haya, hebu tuambie.
Yeah. Kwanza ni mtu ambaye namkubali, anafanya vizuri, alafu ni mtu ambaye anaishi maisha yake.
Yeah.
Mshikaji anaga mambo mengi, hata mimi mwenyewe. Wewe tu umeniona tu hivi, labda hujawahi kuniona unasikiaga tu HK, HK, lakini mtu ambaye nipo simple, naishi maisha yangu, nacho ninacho, sina sina, nakubali na hali. Bro ni mtu ambaye na naye alishawahi kunitoa. Kuna issue nilipataga nikakaa lock up siku 10.
Siku 10.
Siku 10 nikakaa lock up.
Okay. Ni serious?
Yeah, ni serious.
Kabisa.
Yeah, kwenye timu Kiba au timu Mondi.
Kabisa kabisa. Aha, twende kwenye Okay.
Mimi timu Kiba. Kwa hiyo mshikaji ni mdogo wangu, tulikuwa tunaishi pamoja.
Kiba. Ah, huyo mtu.
Huyo ni mdogo wangu, tulikuwa tunaishi pamoja.
Okay, sawa sawa.
So alijibu shiti.
Sawa.
Alimtukana mtu ambaye mimi naishi maisha yake.
Kiba.
Mimi nikakasirika nikampiga.
Haya.
Baada ya kumpiga ni mchana hapa akashona kama nyuzi 8. Kesho yake asubuhi pila alikaja wakanikamata nikaenda lock up.
Siku 10.
Siku 10.
Haya. Pole, pole sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kwa hiyo nilivyokaa ndani kuna mshikaji ni askari alikuja, nikuta HK vipi? Nikamwambia safi. Nini tena ndani? Nikamwambia kuna moja mbili tatu ambaye kuna issue ilitokea mpaka nimekaa ndani. Kaniambia sasa huyo Kiba anajua kwamba wewe upo ndani? Nikamwambia hajui. Akavuta waya akampigia mchizi.
Kampiga Kiba.
Yeah. Akamwambia bwana kuna mshikaji yupo ndani hapa leo na siku ya 10. Kwa sababu ya timu Kiba au timu Mondi. Kwa hiyo unafanyaje? Jamaa akamwambia mpe simu. Mshikaji akanipa simu. Nikamwambia vipi? Akamwambia fresh bro. Pole, nikamwambia asante. Nikamwambia changamoto tu zimepita, kuna mtu ambaye mimi namkubali, mimi nakukubali wewe. Naishi maisha yako wewe. Alafu yeye mtu akajibu shit kuhusu wewe.
Sawa.
Mimi kile kitu sikupenda. Nikampiga, ndio maana mpaka sasa hivi nipo ndani.
Okay.
Nikamwambia mpe simu askari. Akampa simu askari. Akamwambia mtoe.
Okay.
Akatoka.
Au sio?
Yaani nikapewa na hela.
Usitaje amount, usitaje.
Nikapewa na hela kidogo.
Ah.
Hiyo hela niliyopewa. Sasa kuna sister yangu mimi ambaye ni doctor mkubwa tu Tanzania. Hajaja kunitoa ndani na alikuwa amenifanyia mpango mimi niende jeshini.
Sawa.
Nikaona huyu mtu hana thamani ya mimi.
Ah, sawa sawa.
Alafu kuna mtu mwingine ananithamini, alafu ni mtu baki sio ndugu yangu.
Kabisa.
Kwa respect sana mimi ndio maana nikaamua niishi maisha yake.
Kiba Kiba.
Kwa hiyo ukiona hata ukija ghetto ukiona nini hizi picha, mimi naishi maisha yake.
Ya Kiba.
Ya mshikaji.
Labda ujumbe wako la sasa kwa siku ya leo kwa Kiba ni upi kwa King of Music?
Yaani nitakuja kusema siku nikija kuonana naye. Kuna kitu kimoja nitakuja nimwambie.
Okay. Okay, unatamani sana kuona naye tena kwa mara nyingine.
Tena sana. Na muda mrefu sijaonana naye. Toka 2014.
Hebu sema sasa, popote alipo anapokusikia leo hii, ujumbe upi umfikie labda katika hustling za katika mziki, ujumbe upi?
Sio yeye tu, hata kuna mastaa wengine.
Sawa, tuanze na Kiba.
Kiba. Kuna watu wanaishi maisha yako bro.
Okay.
Kwa hiyo ukifeli wewe umetufelisha na sisi. Kwa sisi tunaheshimu unachokifanya. Tunaishi maisha unaishi. Usitupoteze katika ramani.
Lakini inaonekana kidogo, sio kidogo. You just resemble na King, na King. Yaani mnafanana na Alikiba. Hebu au ndio ile wasema mtu akikutazama kwa mbali anasema Alikiba wa bei ya jioni.
Na muda mrefu kwa sababu mimi toka nimefika Singida, wakaka wananiita Alikiba.
Okay, seriously.
Alikiba, Alikiba. Yeah, hivyo serious.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Okay, hebu okay.
Wakawa wananiita Alikiba, Alikiba kwa sababu before navo kuna vitu ambavyo nafanya au kuna mavazi ambayo navaa na kuwa na Naenda kama na yeye. Kwa hiyo wakawa wananiita Kiba, Kiba, Kiba.
Okay.
Mpaka wengi wananiuliza, wewe Kiba ndugu yako? Naambia yule babangu. Ah,
Go leo Singida tuna Kiba wa Singida.
Kiba wa Singida. Wanajivunia hivyo. King wa Singida.
Au sio? Ah, nimefurahi sana. King Kiba wa Singida, au sio?
Yeah.
Lakini H Kelly, au sio?
Lamata.
Kubwa kuliko. Ah, naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL Tv. Tulikuwa na Mobetto wa Singida, lakini leo hii tuna King Kiba wa Singida, lakini H Kelly Lamata. Yeye anafanya vizuri kabisa, Sound of Lamata Music, lakini kale kananika Kiba kale kasema yep.
Na ndio maana hata kwenye ngoma zangu nyingi nikitoa lazima sina cha kumlipa ya kufanya kile kitu ambacho Kionjo chake.
Kionjo.
Wengi wanajiuliza vipi, mbona unaimba saini ya mshikaji? Naambia hapana, mimi naishi maisha yake.
No.
Kwa hiyo sina kitu cha kumtambulisha yeye, lazima tu niweke kionjo chake.
Okay. Bana, King Kiba popote ulipo. Salamu hizi zikufikie kutoka Singida. Bana, H Kelly Lamata, Sound of Lamata Music. Ni msanii mzuri anayefanya vizuri hapa mkoani Singida, lakini ni anayeishi maisha yako. Ameeleza namna ambavyo amekuwa inspired na the way you are doing, brother. You are doing a good job ambayo ina inspire vijana wengi hususan katika mkoa wa Singida. Yeye anatamani siku moja akutane na wewe, alafu ana jambo moja tu la kukuambia. Lakini ujumbe aliousema ni kwamba kuna watu nyuma yako wanaishi maisha yako. H Kelly Lamata.
Naam. Sound of Lamata.
Bwana. Katika mziki unahisi ni changamoto gani zinazo kuface ukiwa kama kijana?
Changamoto nyingi. Sio kila mtu atakubali unachokifanya. Kwa hiyo ni uvumilivu na juhudi, unapambania kile ambacho unaona ni ndoto yako. Yeah, ila changamoto ni nyingi.
Okay. Na kwamba issue ni uvumilivu, ustahimilivu na subira. Na kwako wewe sasa unatamani au ni kitu gani ambacho kinakunyima usingizi katika sanaa ya mziki?
Yaani kitu ambacho kinaninyima mimi usingizi, kuona watu wanaact kufanya kitu ambacho sisi tunaishi nacho, lakini hawako serious na kile kitu.
Okay.
Kuna maisha na watu wanaishi kwa kupitia muziki. Sasa kuna watu kuna mimi nafanya muziki, alafu sijapata ile nafasi ya kutoka. Alafu kuna mtu mwingine anaichezea ile nafasi. Na mtu mwingine anapata nafasi hapo anafanya vizuri.
Vibaya.
Kwa hiyo ile inaingia mpaka kwa watu wengine, unaweza kupata hata management ikaonekana kama wote ndo wale wale. Wasanii hawabadilishaji. Yeah.
Okay, labda wewe in case of management, wewe una management,
Mimi sina management. Na watu ambao wanasupport.
Okay.
Yeah, nikipata management, hata mimi nasema nikipata management, management yangu haitopata shida. Studio ninayo. Fanya muziki. Management yangu kazi yani ni promo.
Pia promo.
Kufanya video pia.
Okay.
Basi, lakini sijui hela studio mimi sina gharama. Yeah. Sina gharama.
Okay, watazamaji wa SNADAREAL Tv na wafuatiliaji wa SNADAREAL Tv, lakini na wapenda muziki mzuri, katika video uliyoifanya, labda kabla hujairelease, unahisi kuna vitu gani ambavyo vitawavuta watazamaji, labda unaweza kabisa zungumza hiyo video quality yake na vitu mbalimbali, labda ma video queens ama vixens ambao umewashirikisha, hebu tuambie.
Yaani mimi nikiamua kufanya kazi, nafanya kazi nzuri.
Okay.
Sijaribu kufanya, nafanya kwa sababu kila kitu kinataka gharama. Audio hata kama una studio, hata kama una studio utamuita producer, atakuja atakuproduce, mpa hela yake, atakuita kwenye video, na director. Madirector wengi wengine hawana kamera. Wanakodi kamera, wanakodi drone, bado hamjala usafiri, hamjaenda location, mkulipia location. Kwa kila kitu kinataka gharama. Kwa hiyo sijaribu mimi, ninafanya sasa.
Okay. Okay. Hebu tuambie pia, umemtaja Alikiba as mtu ambaye anaku influence lakini your role model. Lakini kwa upande wa pili sasa, ni msanii yupi wa kike anayekuinfluence zaidi, anayekupa hamasa katika kupambana, lakini ukimwangalia pia unaona kama vile anatembea kwenye nyayo za King Kiba?
Yaani kuna wapo wawili.
Okay.
Wa Kwanza alikuwa Ruby.
Sawa.
Nilikuwa napenda anavyofanya, anafanya vizuri. Sasa hivi naona kama simuelewelewi.
Sawa.
Kidogo Nandy anaweza kunivutia.
Sawa.
Nandy. Anaweza kwa sababu kuna mimi napenda mtu anafanya kitu kizuri.
Creativity.
Kitu kizuri. Anajielewa anafanya nini. Kwa hivyo kidogo naweza kusema sasa hivi msanii gani wa kike anaweza kufanya naye? Ah, nataka nifanye na Nandy.
Okay.
Yeah.
Kuna ngoma zozote zile ambazo umefanya collaboration labda?
Yeah, collaboration zipo ambazo nimefanya. Lakini kwa sasa hivi nilikuwa nataka kwanza, kwa sababu nilikuwa nafanya muziki. Nilikuwa nataka, nimetoa audio ya kwanza, video ya kwanza ambayo nimefanya mwenyewe peke yangu. Na hii audio video ya pili nimefanya mwenyewe peke yangu. So kuna video bado moja. Nataka nifanye video zikiwa tatu ambazo zimefanya mwenyewe peke yangu, afu ndo nakuja kuachia collaboration.
Okay.
Kwa sababu watu wanataka kuangalia cha kwanza umeanza nini. Sio unaweza kutoa collaboration na kwanza amebebwa na fulani. Watu wanataka uwezo wako kwanza.
Kwanza.
Waona uwezo wako, alafu before ukishafanya uwezo wako, alafu hapo ndo unakuja kufanya collaboration. Sasa mshikaji kumbe yuko vizuri, hajajaribu, ina maana yeye anafanya kazi nzuri.
Okay.
Kwa sasa hivi natoa kwanza video ambazo nimefanya peke yangu, alafu huko nakuja kuachia collaboration.
Okay, shukrani sana. Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, H Kelly Lamata ametuambia mambo mengi sana. Lakini Kiba wa Singida.
Yep.
Eh bwana, hapo kwa mkono wako kuna tattoo. Lakini inaonekana ujumbe mrefu sana, hebu tusomee.
Hii tattoo inasema usiuforce moyo kumpenda mtu asiyejua thamani yako.
Kwa nini?
Hii nilizungumzia before ambayo nilikuwa nilipokuwa lock up baada ya kutolewa.
Mwaka gani?
2015. Kwa hiyo nilivyotolewa, nilivyotoke, kuna hela ambayo nilipewa.
Okay.
Nikaenda kuchora tattoo.
Mzingatie yeye zaidi.
Nikaenda kuchora tattoo. Usiuforce moyo kumpenda mtu asiyejua thamani yako.
Okay.
Wakati huo kumbe sister yangu hajui thamani yangu, ndio maana hakuja kunitoa hata lock up. Alikuwa anajua. Na alikuwa amefanyia mpango kwenda jeshini.
Jeshini.
Kwa hiyo aliponikuja tu kipindi kile kukuta na tattoo, nikashindikana tena mimi kwenda jeshini.
Au sio?
Bora niishi maisha yangu, haiwezekani mtu hata kama amenitafutia kazi, anaweza baadaye nikaja kufanikiwa, akanisema kupitia kazi yake. Mimi ndo nikutafutia kazi mpaka leo umefanikiwa. Kwa hiyo bora niishi maisha yangu. Mungu kama akibless mimi nikutoka nitatoka. Kupata nitapata. Kama hajapanga mimi nisipate na siwezi kupata. Kwa hiyo ndo ikaisha hivyo. Kwa wengi wakiangaliaga wanajua nilitendwa kwenye mapenzi, hamna.
Umetendwa.
Nishatendwa mara kibao.
Kwa hiyo ukitendwa nishati uandike hivyo.
Hapana, hapana, bila kutendwa huwezi kujua mapenzi.
Ah, okay.
Yeah, utendwe kwanza umizwe ndo unajua akili na kukaa vizuri. Unakuwa unaenda kwa kawaida.
Asante. Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, tunapoelekea kutamatisha kipindi hiki chetu pendwa kabisa cha Kona ya Vijana, kikiwa powered by Tecno Tanzania na Royal Village Hotel, Sangawe Glass and Aluminium na Basustain Tanzania Limited na Makazi Solutions pamoja na Mr. Kweka Bando, Bumaco Insurances. H Kelly Lamata, Sound of Lamata Music ametuambia vitu vingi, lakini ametueleza kwa kina watu ambao kwake wamekuwa msaada, lakini wengine ambao pia aliwategemea kwamba wamsaidie, lakini mwisho wa siku hakuona akiwasaidia, ikiwemo dada yake.
Lamata.
Lakini ujumbe wake ameuandika katika mkono, usiufosi moyo kumpenda mtu asiye Jua thamani yako.
jua thamani yako.
Ama kweli Singida imebarikiwa kuwa na vipaji vingi sana. Kama leo hii tupo na Alikiba wa Singida, King Kiba wa Singida, H Kelly Lamata, Sound of Lamata Music. Mimi ni ripota wako wa nguvu John Hassan wa SNADAREAL TV. Lakini kabla hatujatamatisha, neno lako kwa mashabiki wako, lakini kwa Watanzania wote katika kukusapoti wewe ni lipi? Lakini pia kwa wanaohitaji kwamba performance yako katika show mbalimbali, unaweza ukatoa mawasiliano.
Ya. Mimi kwa mashabiki zangu nawaomba, mimi bila nyinyi sijawa mimi.
Hujatoboa.
Sijatoboa.
Sawa.
Nahitaji kampani yenu, nahitaji support yenu. Mimi napenda sana nikikosea mniambie. Yaani usiogope, niambie tu. HK tunakosea, unafanyeje?
Fanya hivi, twende hivi, kwa sababu tupo kwa ajili ya kujenga, sio kwa ajili ya kubomoa. Kwa hiyo tegemeeni kitu kizuri, muziki mzuri kutoka kwangu. Kwa hiyo hata ukiwa na event yako, una show yako, wewe niite. HK na moja mbili tatu. Usiogope kuniita, niite. Tutakuja tutafanya, kubadilishana mawazo hivyo. Kwa nambari zangu za simu ni 0717 84 12 83.
Okay. Shukrani sana. Hebu tuambie pia kuna show mbalimbali ambazo umewahi kuperform?
Ah, nimefanya nyingi.
Okay, tofauti na Nairobi. Ni wapi na wapi?
Hapa Singida, Singida yenyewe nimeperform. Singida uzinduzi wa Singida Big Stars nimefanya.
Okay.
Japo wengi wananieleza wanasemaga mimi kwa sababu mimi mgeni, wao wazawa. Kwa hiyo kwenye maendeleo watu waangalie uzawa.
Au sio?
Watu wanaangalia maendeleo.
Ni kweli.
Wale wageni ndo wanaleta changamoto mpaka watu Wazawa wapate kishawishi cha kufanya.
Wazawa.
Kwa hiyo mimi nimefanya vingi na wengine wakiniita kwenye show zao, mimi sio lazima niimbe. Kitendo cha kuniita ni tayari umeniheshimu.
Respect.
Nikija nikikaa unachofanya, hata wakiimba wengine msipopata nafasi ya kuimba si mind. Kwa sababu najua nafasi ilikopo ndogo, sijapata nafasi ya kuperform. Hivyo. Kuna wakati nitaperform.
Kwenye outfit, unapenda zaidi kuvaa mavazi ya design ipi? Na nani anayekuvutia zaidi katika uvaaji tofauti na Alikiba?
Yaani kwenye uvaaji, kuna mwalimu wangu mmoja anaitwa Kizito.
Ehe.
Huyo ndo mwalimu wangu.
Sawa.
Na yeye ndo kwenye upande wa kampani ndo ananipa support sana. Ndo kama meneja wangu. Yeah, kwa hiyo jinsi anavyovaa mimi ananivutia.
Okay, na sasa vipi katika harakati zako za mziki? Nani anayekupa nguvu zaidi, wazazi ama familia au mpenzi au ndugu jamaa na marafiki?
Yaani majamaa tuna marafiki ndio wananipa support.
Vipi kuhusu wazazi?
Wazazi mimi sina wazazi.
Oh.
Yaani mimi ndo baba, mimi ndo mama.
Sawa sawa. Pole sana.
Nashukuru Mungu, mimi wazazi wangu washafariki kitambo toka 93. Kwa hiyo nimelelewa na watu baki.
Oh.
Wale watu baki ndio wanifundisha mimi maisha. Jinsi ya kuishi na watu hivyo. Kwa wale mimi ndo watu wananipa support. Fanya hivi nafanya. Yeah.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Labda tunatarajia ngoma yako ya video kali kabisa inayoenda kwa jina lipi?
How.
How. Unatarajia kuirelease lini?
Nataka kuiachia tarehe 5. Ya, kwa sababu mwezi huu kuna vijana wengi, mimi napenda kuwaachia vijana Wafanye mambo yao kwanza, wameachia video nyingi, kwa na mimi nikiachia naonekana kama tunashindana.
wafanye mambo yao.
Kwa hiyo nimeachia kwanza gepu, ngoma zao zisogee, na mimi nitaachia video yangu tarehe 5 inshallah mwezi wa 7, nitaachia video yangu.
Kwa hiyo pale mjini YouTube patawaka moto.
Nakwambia.
Au sio? Balaa.
Support hao tu na mashabiki ndio nahitaji.
Okay.
Ya, lakini kwa sababu video nzuri au kali.
Shukrani sana. Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, mpaka hapa ndio tamati ya mahojiano yangu na msanii H Kelly Lamata, Sound of Lamata Music, King Kiba wa Singida. Tumeongea mambo mengi sana, ama kweli vijana wanahitaji support, kuungwa mkono, lakini kubwa kuliko ni kwamba tuendelee kumuunga mkono, kumsupport, kumpa joto katika performance mbalimbali, show mbalimbali, kwa kumuita, lakini pia kwa kumshirikisha. Yeye yuko tayari kama ambavyo amesema. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Almost like miaka kama 15 hivi, 16, experience nzuri kabisa katika muziki. Lakini tusiache kuingia katika mitandao ya kijamii ama different digital platforms, kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika akaunti zake ambazo zinapatikana kwa jina lipi?
HK Lamata.
Okay. Shukran sana. Mimi ni ripota wako wa nguvu John Hassan wa SNADAREAL TV.